Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Sehemu hii ambayo tuko ni sehemu tukufu sana ambayo inaitwa Al-Kadhimia au Al-Kadhimain, yaani ni sehemu ambapo wamezikwa maimamu wawili watukufu ambaye ni Imam Muhammad Al-Jawad na babu yake ambaye ni Imam Musa Al-Kadhim. Wamezikwa sehemu hii nyuma ya sehemu hii ambayo mnaiona ambayo niko hapa. Hii ni haram tukufu. Hii sehemu ambayo ni Al-Kadhimia iko katika maeneo yanaitwa Al-Kadhimain, yani au ndani ya Baghdad huko Iraq. Na sehemu hii ni sehemu ambayo ina historia ndefu sana. Katika siku za nyuma, mmojawapo ya wale makhalifa wa Kiabasi, na kama sijakosea alikuwa ni Mansur, alifanya nini? Ad-Dawanike alinunua, alitayarisha hii sehemu kwa sababu wakati huo ilikuwa capital city ya utawala wa kikhalifa huo Maabasiyin ulikuwa ni huku Baghdad. Ndio wamekuwa wakibadilisha badilisha, mara wamefanya Samarra ndio ilikuwa ndio capital city, mji mkuu wa utawala ule wa kikhalifa wa Kiabasi, yani katika utawala wa Kiislamu ambao ulikuwako. Na kuna wakati ambao ilikuwa nini ni huku, kuna wakati ilikuwa ni Mashhad Khurasan, ambapo ilikuwa siku za Maamun ndio kulikuwa ni huko, na siku za nyuma pia ilikuwa ni kabla yake kulikuwa ndio Baghdad, ndio ilikuwa sehemu. Sasa na Mu'tasim alitengeza sehemu ambayo ni Samarra ikawa ndio mji mkuu wa utawala wa Khalifa al-Abbasiyin. Sasa hapa walitengeza makaburi ambayo yalikuwa yakiitwa Makabiru Quraish. Haya makaburi ndipo ambapo baadaye walikuwa kizikwa au Banu Abbas, alafu baadaye ndio ikaja Imamu Al-Jawad Musa Al-Kadhim kwanza akazikwa hapa, alafu kisha baadaye katika hii sehemu akazikwa baadaye Imam Al-Jawad Muhammad Al-Jawad, wakazikwa sehemu hiyo. Ikawa sehemu hiyo ikawa imetayarishwa imewekwa, na wakati huo, toka wakati huo baada ya kuzikwa pale wakawa ni Kadhimain. Yani Waarabu kawaida wanachukua jina linaghilibishwa, yani ni Imam Kadhim ambaye ni Musa al-Kadhim, wakafanya Kadhimain, yani Kadhimu wawili, yani wakikusudia yani Imam Kadhim Musa al-Kadhim na Imam Al-Jawad, wote wawili ikawa ndio sehemu hii. Sasa hiyo ndio historia yake, na sehemu hii ina mambo mengi, ina sehemu tukufu ndani yake au pembeni mwa msikiti haramu hii, sehemu tukufu hii, kuna Huseinia ya kwanza kabisa ambayo iliyotengezwa siku za nyuma. Mwanzo kabisa kulikuwa watu wakikusanyika kwa ajili ya Imam Hussein katika sehemu walikuwa kizita takaya au takia, takia moja au takaya, na zilikuwa ni sehemu ambazo watu walikuwa wakija wakifanya kama ni kutayarisha bendera za masir na pia kuandaa maandalizi ya nini. Ikawa sasa baadaye ndio ilianzishwa harakati ya Husainia, mtu ambaye alikuwa akiitwa Haidari, Sayyid Al-Haidari alianzisha Husainia ya kwanza. Jina hili yeye ndo alichagua na ikawa toka wakati huo na kukawa kuna Husainia ya kwanza na imewekwa kwa upande huu ambao wa kushoto wa kulia kwangu, kuna sehemu huko nyuma ambayo iko Husainia na mpaka leo miaka mingi sana inaendelea na inahifadhiwa na wajukuu wake. Alafu baada ya hapo ndio kukatengezwa Husainia zingine, ikawa Najafi, kukawa mwaka wa 300, ilikuwa ni mwaka 200 na kitu, yani 200 sijui na 20 au 200 na kitu. Alafu baada ya muda ikawa tena Husainia ya pili ikatengezwa huko Najaf, alafu kisha Karbala, kisha ulimwengu wa Kiislamu wa Shia kukawa na Husainia. Na Husainia ni kitu ambacho sio msikiti, sheria zake zinatofautiana na sheria za msikiti. Na pia vile vile sehemu hii za pembeni kwa upande huu kuna Sayyid Sharifu Radhi na Sharifu Murtadha wamezikwa hapa upande huu. Sayyid Sharifu Radhi ndio mwandishi wa kitabu cha Nahjul Balagha, yani alikusanya hadithi za Imam Ali akazipatia jina la Nahjul Balagha, na ni katika watukufu sana. Ndani ya haram ambayo ni ndani kumezikwa maimamu wawili na wamezikwa pia baadhi ya maulamaa. Ndani yake kuna Sayyid Sheikh Al-Mufid, yani Muhammad ibn Muhammad An-Nu'man ibn Nu'man amezikwa hapa, ambaye ni msomi mkubwa ambaye Imam alizaliwa katika siku za zama za ghaiba ya ile ndogo, na akawa imamu amempatia jina ya nini ya yeye Mufid. Imam ndio mwenyewe alimpatia jina Mufid, yani yeye Mufidun li shi'atina, yani ni mwenye kufaidi mashia wetu. Alafu kuna Ibn Qawlawi amezikwa pembeni mwake. Kuna Sheikh Atusi, Nasiruddin Atusi ambaye alikuwa ni msomi katika mambo ya akida, mambo ya falsafa, na ni msomi mkubwa, na kuna wengine kadhaa wamezikwa hapa. Na pembeni kule tukimalizia, kuna sehemu ambayo kidogo sio kilomita nyingi, kuna sehemu inaitwa Masjidu Buratha. Masjidu Buratha kuna mambo kadhaa yametokezea pale. Hapo ndani kuna kisima. Imam Ali sehemu hiyo ilikuwa kavu alipokuja, na kulikuwa na nini, nyumba ya Kikristo, yani tunaweza kuita kanisa, na kuna mmoja alikuwa akiishi pale Mkristo kasisi, na kulikuwa kuna maji sasa, na walikuwa wamejaribu kuchimba maji, walikuwa hawakuweza kufikia. Na imamu alikuja hapa alipokuwa katika akiendelea katika vita, akielekea katika vita, na ikawa anini, akasema, akaomba maji, akaambiwa kwamba kuna maji, basi akachimba, ikachimbwa, alafu ikafika kuna jiwe kubwa lilipatikana. Imam Ali akalipiga teke jiwe lile likatoka, jiwe kubwa, na maji yakatoka pale, maji matamu. Sasa kuna kisima na hilo jiwe, watu ukimwega maji pale, watoto ambao wanashindwa hata kuzungumza wa mdomo ulimi unafunguka. Na hapo hapo pia kulipatikana jiwe ambalo inasemekana pia Nabii Isa alayhi salam, mama yake aliwekelea Nabii Isa katika jiwe hilo, jiwe jeupe na lina maandishi juu yake. Hilo jiwe lilipatikana hapo na liko limehifadhiwa kama museum, mtu akienda kule analiona. Na msikiti huo una mambo ya ajabu pia vile vile, haja zinakidhiwa na nini, unaitwa Masjid Buratha ambao si mbali sana. Kwa hivyo hapa kuna mambo mengi ambayo yako na hayo nimetaja na kwa mukhtasari sana, na mtu akija atafaidika. Ni msikiti mkubwa au tuseme ni haram kubwa sana, na ina mambo mengi sana na ina historia kubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awaruzuku ziara ya kuja huku na awatakabalie haja zenu na dua zenu mnazoomba katika sehemu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.